Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kasarani aliahirisha mkutano wake na waathiriwa hawa wa ubomozi. Lakini habari njema ni kwamba Yvonne Njeri na mwanawe miezi 9 Precious Wangare hawatalala tena kwenye kijibaridi, kwani wamelipiwa kodi na mhisani mtaani Kariobangi na mwanawe kupata matibabu kwa maradhi aliyokuwa nayo kutokana na kijibaridi cha mkesha wa usiku. Ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Na baada ya kilio cha haki cha waathiriwa hawa ubomozi eneo la Seawage mtaani Kariobangi, hii leo wana kila haja ya kutabasamu. Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko alitoa msaada wa chakula na vyombo vya nyumbani kwa zaidi ya familia 30.
Tumeona wamama wanaumia sana na tumeamua kuwapatia permanent solution. Apart from hii chakula tumewapatia chakula ambayo inaweza wasukuma miezi 3-4, tumeonelea pia tuwapatie permanent solution, na permanent solution ni kutafutia mtu nyumba mahali ataishi, umulipie nyumba kama miezi 2-3.
Lakini suluhisho ni tunaomba serikali iingilie kati. Watu wanaumia, watu wanalala kwa baridi.
Wale ambao hawakubahatika kupata nyumba walitarajia kunufaika na mahema haya kutoka kwa kundi la Sonko Rescue Team. Lakini mambo yaliharibikia pindi tu mahema haya yalipofikishwa hapa na waliokuwa wakiendesha shughuli hiyo kukamatwa na maafisa wa polisi. Licha ya waathiriwa hao kuwa na maagizo ya mahakama yanayozuia kufurushwa kwao, ni suala ambalo bado linazua kitendawili kuhusu umiliki wa kipande hiki cha ardhi. Mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati aliyetoa kitita kuwasaidia waathiriwa naye akitaka serikali kuwashughulikia waathiriwa hao wa ubomozi ili waendelee na maisha yao ya kawaida.
And I would want to ask the government, with all utmost fairness, any time that you want to evict people, especially at a time like now, why can't you have an alternative? Even if it's in a school, put them there, then demolish. Give them an alternative.
Bila shaka vuta ni kuvute hii ina athari kwa watoto na wakongwe ambao hawawezi kukabiliana na mazingira mazito nje wakati wa usiku. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.